Kwa sababu vimetoka Tanzania Mwanza ikaenda Kia, vilipofika Kenya vile vyombo kabla ile mali haijasafirishwa kwenda Dubai vikashikwa. Sasa unaweza ukajiuliza maswali mengi, na hii nataka niseme kwa dhati bila kuficha, kwa sababu mko hapo wakuu wa vyombo hivyo. Je, ilipokuwa ikibebwa aidha kutoka Mwanza au Kilimanjaro, vyombo vya ulinzi na usalama vya Tanzania vilikuwa vinafanya nini? Je, vilishirikiana na huyo mhalifu au vilimwachia? Je, dhahabu ngapi zimesafirishwa bila watuhumiwa kushikwa? Hii nawaachia ninyi.
Kutupatia uongozi sisi yetu ni kuhakikisha tumetenda haki na tumelinda mali ya wananchi wetu, na mali hiyo iende kutujengea mahospitali, mabarabara, mashule, kuunganisha wananchi. Walaghai hawa hawana nafasi katika nchi zetu tena.
Safi kabisa.
Na mimi ndugu yangu nasema tuendelee kushirikiana namna hiyo. Kenya na Tanzania, vile tulisema, hatuna mpaka, sisi ni kitu kimoja na lazima tuendelee kuwa kitu kimoja, tusaidiane mpaka tufukuze maskini katika nchi zetu.
Asante sana.
Kwa haya machache, mimi nasema Mungu akubariki ndugu yangu, abariki Watanzania wote, tuendelee na uhusiano mwema, tuendelee na ujirani wetu, na vile tulisema tukiwa Chato, Mungu akusaidia. Mtu anajitafutia marafiki, lakini Mungu ndio anakuchagulia jirani. Mungu ametuchagua tuwe pamoja, lazima tuendelee pamoja.
Asante sana.
Tukifanya kazi pamoja tunafanikiwa. Tukifanya kazi pamoja tutapata nafasi ya kupanua uchumi, ya kupanua usalama na kuishi maisha bora zaidi. Kwa hivyo tuna raha kwamba mimi nimetumwa kutimiza maamuzi hayo baina yako na Rais Kenyatta.
Tu Mheshimiwa Rais, ni kweli kwamba inawezekana kuna mazingira fulani fulani ambayo wako watu wanadhani zama zilizopita bado zipo. Ni Mheshimiwa Rais umetuweka pale wizarani, tumeshirikiana vizuri sana na vyombo vya ulinzi na usalama. Na nieleze tu Mheshimiwa Rais, toka ulivyosema masoko yaanzishwe Tanzania, leo dhahabu tunayoipata ile ambayo tulikuwa tunaipata kwa mwaka mzima, tunaipata kwa siku moja baada ya masoko haya kuanzishwa. Tatoa mfano soko la Chunya. Mheshimiwa Rais, soko la Chunya kwa mwaka mzima tulikuwa tunaweza kupata kilo 12. Leo toka limeanzishwa mwezi wa 3 tarehe 21, leo kuna jumla ya kilo 270 zimefanyiwa biashara kwenye soko hilo.
Ya kupanua uchumi, ya kupanua usalama na kuishi maisha bora zaidi. Kwa hivyo tuna raha kwamba mimi nimetumwa kutimiza maamuzi hayo baina yako na Rais Kenyatta.
Lakini kwa ushirikiano tulionao kati ya nchi zetu hizi mbili na sana sana ndugu yangu DPP Noordin Haji, naomba kutamka kwamba huyu mshtakiwa naye tayari amesharejeshwa nchini Kenya, nchini Tanzania, na sasa hivi kesi yake iko Moshi. Tulikuwa tunasubiri ushahidi wa vielelezo alivyokamatwa navyo ambazo ni shilingi za Tanzania milioni 170, dola za Kimarekani 77,500 na fedha za Kenya shilingi milioni 171 na 600.
Mheshimiwa Rais, ya kwamba tunafanya kazi pamoja na ndugu yangu Bisol na tutaendelea kuhakikisha ya kwamba uhusiano wetu umeimarika zaidi na kwamba kama alivyosema wahalifu hatutawakubalia waweze kuoperate kwa hizi nchi yetu. Mimi binafsi nataka kukuhakikishia.
Rais ya kwamba Tanzania tumewaweka moyoni kama ndugu zetu.